Je, unaifahamu vipi Radio Maria Tanzania? Hilmar Matei Eranga wa parokia ya Mtakatifu Josephine Bhakita Epanko, Jimbo Katoliki Mahenge, aeleza namna anavyoifahamu Radio Maria Tanzania tangu mwaka 2023 alipoamua kuisikiliza.
Naitwa Hilmar Matei Eranga. Nimezaliwa mwaka 1940 kijiji hiki cha Epanko. Nimezaliwa mwaka 40 na nikabatizwa mwaka huu wa 40. Baada ya aliyenibatisha ni Padre Conrad. Nimebatizwa Kwiro, kanisa kuu. Naishi hapa hapo Epanko. Nilifunga ndoa mwaka 1969 na watoto 8. Nimeanza kuifahamu Radio Maria toka zamani ningali bado kijana. Na nilikuwa naifuatilia lakini sikuifuatilia zaidi. Mpaka sasa hivi miaka 3 nikaanza kuifuatilia Radio Maria kwa makini na nafahamu vipindi vyake. Vipindi vingi ninavyosikiliza Radio Maria, lakini kuna baadhi ya kwanza, Radio Maria ni shule kwa zile sala nilizokuwa nazisahau wanaposali katika ninaposhirikiana nao katika kusali rozari au kuisikiliza misa huwa nazikumbuka. Ninachokipenda sana hasa kile cha maswali na majibu kwa wale mafadha kama kuna fadha anahubiri neno fulani, kishapo anauliza maswali, mwenye swali kumjibu. Sasa wewe kama huna uwezo wa kumuuliza maswali, atakapouliza mwenzio lile swali akimjibu, na kumbe na wewe ulitaka kuuliza lile swali, basi umekwisha pata jibu lake. Na ipo maswali yanayohusu imani. Napenda sana. Nakipenda kwa kuwa sasa vingi navipenda. Kwa mfano kama hivi ninavyokuambia, saa 12 ya asubuhi, wakati ule pengine kwa swali kusali katika makanisa mbalimbali, huwa naisikiliza ile misa mpaka inamalizika. Kingine huwa naisikiliza kwa ajili ya wale mafadha jinsi wanavyotuelimisha kwa kutafakari ya lile neno linalozungumzwa, alafu anakufasiria maana yake ni nini na lina lengo gani. Na wewe unapokumbuka unajua kweli hili neno ni sawa. Najifunza mengi kwa kweli, kama nilikuwa hasa ninayojifunza kuhusu maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu, unakotoka unakufahamu, lakini unakokwenda unapopata mafundisho yale unaelewa, na sali nafuata mambo unayoelezwa yale huwa yanakuingia kichwani na unafahamu nini, kwa nini naifuata Radio Maria kama nilivyosema mwanzo, kwa kukuelimisha. Radio Maria huwa inatuelimisha na yale wanayozungumza huwa tunayasikiliza kwa makini, huwa tunaelewa nini wanachozungumza.
Je, wito wake ni upi kwa yule ambaye hajaamua kusikiliza Radio Maria Tanzania?
Kuna hawa watu wasioweza kusikiliza Radio Maria, na waomba, kuna mengi yanayozungumzwa katika Radio Maria. Kwanza kuhusu maisha ya familia, huwa wanaelimisha vizuri. Kama wewe kuna sehemu uliyokuwa hufuati maadili yako kuhusu familia yako, nadhani ukisikia Radio Maria itakupa mwongozo ulio mzuri. Kwa hiyo na washauri, sikiliza Radio Maria Tanzania, sauti ya nyumbani mwako. Jambo ninalotamani kulizungumza ni kwa furaha yangu mwenyewe, na halafu nazungumza, naombea Radio Maria iendelee vizuri na izidi kutuelimisha yale tuliyokuwa tunayasahau. Tunaomba wazidi kutuelimisha na tukumbuke wapi katika mafundisho tunayopata.